Na mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha na shukrani kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1, na kama ilivyo kawaida Kudzacha tunakuletea mengi, na hii leo niko na mwenzangu Rashid hapa kwenye studio tuweze kuchanganulia mambo tofauti kwenye magazeti hii leo. Rashid, niko poa.
Naam, mambo vipi? Uko fiti eh? Na kuangalia pale kwa TV mpendeza.
Uko salama lakini?
Nimeamka vizuri. Usingizi tu ndo hautoshi. Kama kuna vitu Nancy mimi havinitoshi ni usingizi na pesa.
Lakini usingizi ni kujitakia tu.
Afa machezo kurauka kama kujitakia.
Lala mapema, amke mapema.
Mimi siwezi lala mapema. Kuna vipindi nafaa kuangalia, kuna taarifa habari nafaa kufuatilia. Angalau nikiamka kichwa kiwe vizuri, kwa sababu wajua nina jukumu jingine la kuweza kuwajuza, kuwaarifu. Sasa nikisema nalala, asubuhi nitaamka nianze kusema mizabibu hapa na hata hakuna mizabibu.
Na mtazamaji, sasa tunaweza tu kuchanganulia magazeti na mimi hapa niko na gazeti la Standard ambapo tuna picha ya mkimbiaji ambaye aliaga dunia Kelvin Kiptum, ambaye mazishi yake yanatarajiwa kufanywa na ambaye alifariki ama alipoteza maisha katika ajali ya barabarani.
Na mtazamaji, mimi ninalo gazeti hapa la The Star ambapo kuna taarifa mbalimbali zimeweza kuangaziwa. Kuna taarifa moja ambayo imechukua macho yangu haraka iwezekanavyo. Ni mbili, na ni kwamba katika ukurasa wa gazeti la The Star, ukurasa wa 4, inasemekana kwamba state ignored NEMIS paid out shillings 11.8 billion to schools manually. Sasa kuna ule mfumo wa NEMIS ambao ndio unatumika mtazamaji, kuweza kulipia mambo mbalimbali ya shule. Sasa hapa inasemekana kwamba kuna ule mpango wa elimu ya bure bila malipo ambao serikali huweza kuchangia katika fedha fulani kwa wanafunzi. Inasemekana kwamba kulilipwa shilingi bilioni 11.8 kwa njia ya kawaida, yani manually, badala ya kupitia NEMIS. Na hii hata ni baada ya serikali kuweza kutumia shilingi milioni 240 kuweza kuboresha system hii ya NEMIS. Mtazamaji, haya ni kulingana na ule mkaguzi wa serikali ama Auditor General ambaye katika siku za hivi punde Bi Nancy Gathungu amekuwa akitoa ripoti mbalimbali kuhusiana na jinsi gani ufujaji wa pesa unaoendelea. Na kabla kurudi kwake Onyancha, kwenye ukurasa wa 6, msikilizaji, mtazamaji, vile vile pia kuna taarifa hapa ambayo inasemekana kwamba kuna mawakili ambao walilipwa shilingi milioni 500 katika wiki mbili na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika ile petition ya Raila na Ruto. Hizi ni pesa nyingi sana mtazamaji, shilingi milioni 500 kwa wiki mbili. Na nilikuwa naangalia taarifa zaidi huku chini kabisa, kuna wakili mmoja na msaidizi wake. Wakili mmoja mtazamaji na msaidizi wake, akia Mungu, hii kazi ya wakili, walipata shilingi milioni 158,960,000. Mawakili wawili, 158,960,000 in 2 weeks. Mimi hapa mzee mwaka mzima hata sifikishi 100,000 Nancy.
Rashid, mambo ya utangazaji ikikushinda uende usomee kuwa wakili. Umeona hapo ndo kuna pesa.
Mimi kazi ya uwakili Nancy sipendi. Hati kuchanganya ukweli wa uongo alafu uongo wa ukweli.
Lakini watangazaji wanasema ukweli.
Bao likifungwa nitakwambia Nancy.
Na mtazamaji, tukiangalia kwenye gazeti la Standard ukurasa wa 4, chama cha Azimio kinasema kuwa Wakenya wajiandae kwa siku zijazo kuweza hali ya uchumi itaendelea kuwa ngumu, wakisema kuwa bajeti ambayo imetolewa na serikali ya sasa wameikosoa na kusema kuwa itawawekea Wakenya mzigo zaidi haswa kwa kutoa ushuru, na wanasema Wakenya waweze kujiandaa. Na pia kuna taarifa nyingine katika ukurasa wa 5 ambapo naibu wa gavana katika kaunti ya Kisii Robert Monda amesema kuwa ataendelea kujitetea na kupingana na swala ambalo limeweza kusemekana kuwa wawakilishi wadi katika kaunti hiyo wanataka kumtimua, na amesema kuwa yeye haendi kokote.
Taarifa nyingine ya mtazamaji ambao vile vile pia imeangaziwa hapa ni ya kuhusiana na kuna baadhi ya madaktari ambao huweza kuwazalisha wanawake. Inasemekana kwamba madaktari wengine sijui ni wanafunzi ama ni vipi, lakini madaktari wengi huzalisha kina mama ama wake zetu vibaya.
Wakati mwingine analazimisha kumtoa yule mtoto pale ndani, muda wake bado, hivyo basi kuweza kuharibu kama ni mikono, kuweza kuharibu ni viungo gani. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la The Star ukurasa wa 10. Na kabla kurudi kwa Nancy, vile vile pia kuna taarifa nyingine katika ukurasa wa 11. Wale wafuasi 94 wa mhubiri tata wa Shakahola Bwana Paul Mackenzie ambao walikuwa wamekataa kula ama wamesusia kula, sasa wamekubali kuahirisha ule mfungo wao wa kukataa kula. Walikuwa wanasema wataendelea kufunga mpaka pale milango ya gereza itakapofunguka, lakini wakasahau kwamba wao sio Paulo wala Sila. Sasa wamekubali kwamba watakuwa wakila baada ya kufanyiwa matibabu ama baada ya kupelekwa hospitalini. Fanya mchezo na njaa.
Chakula sio kitu cha kuchezea. Na kwenye ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Standard tunaona katika kaunti ya Nyandarua imesemekana kuwa watoto katika kaunti hiyo wanapata ugonjwa ama wanahangaishwa na utapia mlo, na wanasema kuwa ni jambo ambalo sasa limewapelekea wakazi katika eneo hilo kuweza kutafuta msaada. Na pia kuna taarifa nyingine kwenye ukurasa wa 8, kuna DPP ambaye amesema kuwa watapigana, wako katika mstari wa mbele kuweza kupigana na ufisadi humu nchini, na kuwa yeyote ambaye atapatikana akihusika katika ufisadi bila shaka ataweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Okay, nikiangalia gazeti la Daily Nation ukurasa wa 11, msikilizaji, ukurasa wa 9, Ruto to formally launch Raila's bid for top AU seat. Na ni kwamba kulingana na katibu katika wizara ya mambo ya nje anajulikana kama Korir Sing'oei, anasema kwamba hivi karibuni Rais Daktari William Ruto atatangaza rasmi sasa Bwana Raila Odinga kwamba ndio atakuwa mwaniaji wa taifa la Kenya katika kiti kikuu cha African Union unaotazamiwa uchaguzi kufanyika kule Addis Ababa, Ethiopia mwakani. Kumbuka mtazamaji, rais wa Muungano wa Afrika hatamu yake huwa ni miaka 4, lakini kwa sasa raia wa Chad Musa Mahamat Faki anakamilisha hatamu yake ya pili. So ukipatiwa miaka 4 ya kwanza, vile vile pia inaweza ikakuwa renewed baadaye. Kwa hiyo anamaliza hatamu zake mbili, na miongoni mwa wale wa kwanza ambao wamejitokeza kuwania nafasi hii ni pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga, ambapo serikali imekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha wanamfanyia kampeni. Kampeni hiyo inaongozwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni na vile vile pia waziri mwenye mamlaka makuu Wycliffe Musalia Mudavadi.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni Kudzacha na tunachanganua magazeti hii leo kabla ya kuelekea kwenye mduara wa Maliwaza. Na kwenye ukurasa wa 10 gazeti la Standard kuna taarifa ambayo inasema auditor queries 150 million shillings spent by state in tree planting. Nakumbuka kwa Wakenya tulijitokeza kwenda kupanda miti. Sijui Rashid ulipanda miti mingapi? Naona mlitumia 140 million.
Mimi mwenyewe ni mti.
Basi Auditor General Nancy Gathungu ameweza kutilia shaka pesa zilizotumika katika kupanda miti. Labda wanasema ni pesa mingi na itabidi watu waweze kujitokeza kuelezea ni vipi shilingi milioni 140 ziliweza kutumika katika shughuli hiyo ambayo ilikuwa ya kitaifa ya kuweza kupanda miti.
Alafu kuna kitu kimoja Nancy ambacho pia kinanitatiza. Huyu mkaguzi mkuu wa serikali Bi Nancy Gathungu amekuwa akitoa hizi ripoti mbalimbali katika siku za hivi karibuni, lakini huwa anajiuliza okay, anatoa hizi ripoti lakini kisha zinafanyika nini?
Zinapotelea.
Kwa sababu pia kuna ripoti nyingine hapa ametoa kwamba kuna shilingi Nancy bilioni 21 ambazo zilikuwa zimetengewa kununulia chakula kwa Wakenya ambao wanakumbwa na njaa. Inasemekana kwamba hizi pesa zilitumika ndivyo sivyo. Hapa hapa kukaitwa Relief Food Billionaires.
Kama vile tulikuwa na COVID billionaires.
Ehe.
Lakini sioni ina maana gani kutoa ripoti kama kweli hamfuatilii kujua ni kina nani ambao labda waliweza kukula pesa hizi na kama hazikuwafikia ama hazikufanya kazi ambazo zilisemekana kufanya. Ni vizuri wakati ambapo wanatoa ripoti tuweze kuona labda pia watu wameweza kuchukuliwa hatua na sheria imeweza kufuatwa ili pesa za Wakenya, pesa hazipatikani sasa.
Kweli. Hizi ni pesa zangu na wewe na Nancy. Sasa hizi ukiangalia payslip yako yazalia.
Ndio hivyo. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuna taarifa za siasa bado katika ukurasa wa 12 ambapo inasema allow Raila To go now or risk waiting forever, forever for Godot. Ni suala la uteuzi ambao ulifanyika wa kinara wa chama cha Azimio, watu tofauti wakiendelea kutoa maoni ikiwa ni itakuwa ni njia nzuri kulingana na masuala ya kisiasa humu nchini, Raila kuweza kuchukua nafasi ambayo alikuwa amepatiwa hivi majuzi.
Nimemwona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akipiga piga rounds mataifa kadha wa kadha. Sasa unajua Wakenya katika mitandao watu ni wajuaji hata kuliko jinsi mambo yalivyo. Juzi Uhuru alikuwa Tanzania kwa mwaliko wa Rais Samia Hassan Suluhu. Kulikuwa na kongamano kule, lakini Wakenya watu wanasema oh, Uhuru ameenda Tanzania kumpigia debe Jakaya Kikwete kwa nafasi ya AU badala ampigie Raila. Yake Wakenya kwa ujuaji, lakini tuyaache hayo. Taarifa nyingine ukurasa wa 14 gazeti la Daily Nation, Kirinyaga residents migrate to Nyeri for favorite type.
Wanakwenda kufanya nini Nyeri?
Unajua Gavana Anne Waiguru ameanza aliweka lockdown ya biashara ya pombe kule Kirinyaga. Sasa wale wamezoea kulewa, hakuna mahali pa kwenda. Sasa wanakimbilia Nyeri kwenda kununua pombe na kujistarehesha. Sasa vile vile pia naona wazazi wamesema jamani, Waiguru, hebu regesha hizi nanio, watoto wetu walikuwa wafanya kazi huku. Unajua kule Nyeri watu walikuwa Kirinyaga wanakunywa pombe haramu mpaka ikapelekea vifo vya watu 17.
Kweli.
Sasa gavana akaweka lockdown kule kufuatia shinikizo kali la naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa jamaa wameona Kirinyaga hakuna pombe, wanaenda Nyeri sasa.
Nyeri unakunywa tu. Na kwa wakulima wa chai katika ukurasa wa 4, rais amesema kuwa wakulima wa chai wataweza kupata soko ya kuweza kuuza majani chai. Unajua kwa muda mrefu wakulima wa chai na kahawa wamekuwa wakiahidiwa bei itaenda juu na mtaweza kufaidika, na tunatumai kuwa katika uongozi huu wa Rais William Ruto wakulima hawa kama wanavyoahidiwa magazetini na kokote wataweza kufaidika na soko la majani chai.
Nasi nimesikia tumalizeni.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu hii ya uchanganuzi wa magazeti tu ambayo tumeweza kujuza mawili hapa kwenye magazeti yetu ya leo hapa Standard na Daily Nation. Na usiende mbali, tutakaa tu papo hapo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu na mduara wa Maliwaza tukiwa na wenzetu Bi Maliwaza na Abdalla Mambo.